Naam, leo mmewafuta machozi, mmeshinda lakini hamna furaha.
Furaha tunayo blaza. Ukisema furaha hatuna nakataa. Wana Simba furaha tunayo. Haya ndio matokeo ya mpira. Na imani interview niliyofanya nanyi juzi niliwaambia mtana naenda kupotea na kapotea kweli. Kwa hiyo huwa siongei kitu cha kubahatisha. Huwa naongea kitu ambacho na uhakika nacho na ndio kilichotokea. Simba Sports mtu akisema hatuna furaha nakataa. Simba Sports tuna furaha na tuna furaha na morali ya hali ya juu. Una Pimpin kama la blaza usio na furaha. Una Debora Fernandes Mavambo blaza usio na furaha. Una Awesu Awesu. Una Charles Ahoua anapata penalti anapachika kwa mwana Simba.
Watu kiwango leo kama kilishuka hivi.
No. Hii ni makundi na hii ni kombe la shirikisho barani Afrika. Haiwezi kuwa rahisi kama mnavyotarajia. Kwa hiyo waandishi wa habari msitaki kutoa kwenye reli mkasema Simba Sports kiwango kimeshuka. Simba Sports tupo vizuri, tunacheza vizuri, morali ipo juu. Nimpongeze kocha. Kwa ujumla benchi kwa ufundi na viongozi wa Simba Sports wamefanya kazi kubwa sana. Bravo mlikuwa mnaichukulia ni timu ndogo, lakini Bravo sio timu ndogo. Wameonyesha upinzani wa hali ya juu kipindi cha pili, wametusurprise wana Simba. Kila mmoja hakutarajia kupata matokeo haya hapa, lakini mwisho wa siku dakika 90 zimeamua, Simba kaonyesha ukubwa wake. Hapa ndio tulipofikia Simba Sports.
Pengine kiwango cha MVP wa Ivory Coast leo hii amewapa alama 3, lakini watu wengi sana wamekuwa wakimtolea macho kama kiwango chake kinashuka hivi kwa namna moja au nyingine.
Ni kweli Charles Ahoua amekuwa na mwendelezo wa takwimu, lakini uwanjani kile anachokitoa kiukweli hakiridhishi sana. Hakiridhishi sana kwa sababu gani? Hana ule ubunifu ambao tunatarajia kuuona zaidi ambao alianza nao, lakini tumuombe kocha akae naye vizuri. Ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akafanya makubwa na Simba Sports akaitoa eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo Charles Ahoua ajitathmini, kwa sababu sehemu ambayo inatakiwa afanye maamuzi afanye maamuzi, sehemu ambayo sio kufanya maamuzi anafanya maamuzi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini ana kitu zaidi cha kujifunza kwa wenzie.
Pengine mliwachukulia Bravos kama mseto mseto hivi, amekuja kutukua ndivyo sivyo.
Kwenye mashindano haya timu yoyote huwezi kuidharau, kwa sababu yoyote yule anayekuja kwenye mashindano haya maana kwamba amefanya kazi kubwa mpaka kupata nafasi hizi. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba Bravo tuwachukulia mchekea, hapana. Tuliwachukulia Bravo kawaida kwa sababu wapo chini yetu. Simba Sports sasa hivi ukiongelea Afrika lazima utahitaji Simba Sports. Kwa hiyo Bravo tuliwachukulia kulingana wapo chini ya yetu, lakini sio timu ya kubeza. Na ni waase viongozi na benchi la ufundi, Bravo sio wa kuchekea chekea. Tukienda kwao inatakiwa tuchukue tahadhari kubwa sana ili tuweze kupata matokeo kwao.
Simba kipindi cha pili mmeonekana kuwa chini sana, na ile tatizo ambalo lilikuwa linawaathiri msimu ulioisha 2023 2024 naona kama linaanza kujitokeza hivi kwa namna moja au nyingine. Hii haiwezi kuja kuwaathiri mkienda kucheza away.
Na hisi maelekezo ya kocha kulinda ilitaka kutugharimu, kwa sababu jamaa walivyorudi kipindi cha pili walirudi na morali ya hali ya juu mpaka wamepata penalti. Ni uwezo na uzoefu wa golikipa Pimpin Kamara ndio umetuweka salama hii leo. Kwa hiyo wachezaji wa Simba niwaombe sana, tunavyocheza dakika 45 za kwanza tujaribu kutumia nafasi tunazozipata ili kumaliza mechi, kwa sababu hii mechi leo kunatupalia. Kipindi cha pili tumerudi kiwango kweli kipo down, hakuna mwana Simba anayekataa hilo. Kwa hiyo kocha na imani ataenda kulifanyia mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi, atalifanyia kazi, hatutaweza kujirudia tena.
Pengine Debora Fernandes Mavambo leo kama mechi imempalia hivi.
Dibra mechi haikumpalia, Dibra alivyoingia alibadilisha mchezo. Ya alivyofanya hesabu Dibra aliongeza uhai, kwa sababu ukiangalia tayari Simba mechi ilikuwa imebaki tunashikilia roho, lakini sababu alizofanya kocha zimeongeza uhai na tumeweza kutoka salama. Kwa hiyo Debora Fernandes ni mchezaji mzuri. Kuna muda mchezaji anaamka vibaya, anaweza kaamka vibaya, lakini all ni all, wana Simba tuna furaha, tumepata pointi 3, tunafurahi sana.
Okay, shukrani.
Asante.